السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida yetu kukumbushana ya kwamba tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali ambazo ametupatia na hatuwezi kuzihisabu, na hata tukihisabu hatuwezi kudhibiti hisabu hiyo. Na kadhalika huwa tukikumbushana kwamba tumswalieni Mtume kwa wingi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani hiyo ni mojawapo ya ibada ambazo zitakwenda kumwokoa Muislamu siku ya Kiyama atapokuwa ni mwingi wa kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na pia mara kwa mara twahimizana taqwa Allah, twahimizana kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu watakao faulu leo duniani na kesho kaburini mpaka siku ya Kiyama ni wale wamchao Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa tabia za mwanadamu ni kuwa ili akifanye kitu kwa bidii ni aelezwe kitu kile kina faida gani kwake, na ili ajiepushe na kitu akikimbie na aachane nacho ni aelezwe kitu kile kina madhara gani kwake. Mwanadamu anapoelezwa faida za jambo na zikamuingia akilini faida zile, hutomlazimisha kufanya wewe, utamuona yuwafanya mwenyewe. Na zinapomuingia akilini madhara ya jambo na matatizo ya jambo, hutomlazimisha kuacha, utamuona lile jambo yaliacha yeye mwenyewe. Hivi ndivyo mwanadamu alivyo, na ndiyo maana Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ilikuwa yatosha Mwenyezi Mungu kutuambia swalini bila kutuambia kwamba mkiswali mtapata kadhaa, mtapata kadhaa. Ilikuwa akituamrisha tu tuswali, yatosha kwamba sisi tuitui amri ya Mwenyezi Mungu tuswali. Lakini labda mwanadamu angejiuliza, nkiswali nitapata nini? Nkiswali faida yake? Mwenyezi Mungu ndo akatujulisha yale mazuri tutakayoyapata endapo tutaswali na kufanya mambo mema, ikiwemo pepo, na ndani ya pepo tukasifiwa mambo mazuri mazuri mengi, ikiwemo kuzipata radhi za Allahu tabaraka wa taala. Na ndiyo maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakutuacha hivi hivi. Kila anapotuhimiza jambo zuri, mtume alikitubainishia yale ambayo tutayapata tukilishika jambo zuri lile.
Kwa mfano, suala zima la swaumu ya Arafa, swaumu ambayo iko katika milango yetu, itatuingilia sasa hivi. Kwa wale ambao wako mbele wataifunga kesho siku ya Jumamosi, na kwa wale ambao tutasubiri tutaifunga kesho kutwa siku ya Jumapili. Sote sio lengo letu kutofautiana, bali lengo letu ni kuifuata hii sunna adhim ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyotueleza. Ndio Mtume katika kutufafanulia akatuelezea kwamba swaumu ya siku ya Arafa ni swaumu ambayo kwamba yafuta dhambi za miaka mingapi? Miwili. Mwaka ambao uko ndani yake wewe na mwaka ambao utakuja baadaye. Kwa hiyo unapobahatika ukaifunga, Mtume amekuelezea kabisa utakayoyapata, ikiwemo kufutiwa dhambi za miaka mingapi? Miwili. Ndugu zangu, kama ambavyo Mtume ametuelezea siku hii, na hata Mola wetu katika Qur'an hakuacha kututajia siku hii ya Arafa ili tuweze kuijua ni siku nzito na ni siku ina umuhimu katika maisha ya Muislamu. Nenda katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliposema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Miezi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Katika hiyo 12 kuna miezi minne ni mitukufu. Miezi minne hiyo mitukufu ni Dhulqaada ambao tumeumaliza, Dhulhijja ambao tuko ndani, na Muharram ambao inshallah tutaufikia, na Rajab ambayo iko kule mbele baina ya Shaaban, baina ya Jumada na Shaaban. Hii miezi minne ndiyo mitukufu, na siku ya Arafa ni miongoni mwa siku za mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo ni siku ambayo kwamba imeangukia ndani ya miezi mitukufu, ikawa ni siku ambayo ni nzito kwa sababu pia imeingia ndani ya miezi mitukufu. Nenda sehemu nyingine katika Qur'an, Mwenyezi Mungu aliposema liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Watu wakienda kule hija wakashuhudie manufaa kwao, kisha wamtaje Allah katika siku zijulikanazo. Ulama wanataja akiwemo wa kwanza ni Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, anasema al-ayyamul ma'lumatu hiya ashru Dhilhijja, masiku hayo yajulikanayo ni haya masiku 10 ya mwezi gani huo? Wa Dhulhijja. Na katika hizi siku 10 za Dhulhijja siku ya Arafa iko ndani. Hizi ni siku maalumat zajulikana. Zile za Ramadhan zaitwa ayaman ma'dudat, hizi za Dhulhijja zaitwa ayaman ma'lumat, siku ambazo zajulikana. Nenda katika Suratul Fajri, Mwenyezi Mungu aliposema walfajri walayalin ashrin, wamefasiri wanazuoni akiwemo huyo huyo Sayyiduna Abdullah ibn Abbas akasema Mwenyezi Mungu alipoziapia siku 10 hapa walayalin ashrin, ilikuwa ni siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Akasema innaha ashru Dhulhijja. Hizi siku 10 katika Suratul Fajri zilizotajwa walfajri walayalin ashrin ni siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Ibn Kathir akaongezea akasema wa huwa sahihu, na hiyo ndiyo kauli sahihi kwamba siku 10 ni siku 10 za mwezi wa Dhulhijja, na siku ya Arafa iko ndani ya hizo siku 10 za Dhulhijja. Nenda katika Suratul Buruj, kama tulivyotanguliza mwanzo tukasoma Mwenyezi Mungu aliposema wassamai dhatil buruj, na apa na mbingu zenye buruj, zenye njia, Wal yaumil maw'ud, na naiapia siku iliyoahidiwa. Washahidin, na naiapia yenye kushuhudia. Wa mashhudin, na naiapia yenye kushuhudiliwa. Katika kuzizungumzia aya hizi, Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu anhu katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi na al-Albani akasema ni hadithun hasan, anasema Sayyiduna Abu Huraira, al-yawmul maw'ud, siku iliyoahidiwa, pale Mungu aliposema wal yaumil maw'ud, siku iliyoahidiwa. Sayyiduna Abu Huraira asema yaumul qiyama. Hii ni siku gani? Hii ni ya Qiyama. Kisha akasema washahidu, siku yenye kushuhudia, pale Mwenyezi Mungu aliposema washahidin, yenye kushuhudia ni ipi? Akasema yaumul jumua, ni hii siku ya Ijumaa. Kisha pale wa mashuhud akasema hii ni yaumu Arafa. Ni siku gani hii? Ni siku ya Arafa. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ameitaja sehemu kadhaa, na wanazuoni wakathibitisha kwamba hapa iliyokusudiwa ni siku gani hiyo? Ya Arafa. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuelezea kwamba ukiifunga utafutiwa dhambi za miaka mingapi? Miwili. Haya yote ni tupate kujua umuhimu na uzito wa ibada hii ili tusiikose kuifunga. Ndugu zangu Waislamu, masala haya ya saumu ya Arafa yanapofika na ikawa kumetokea ikhtilaf katika miandamo ya mwezi, ikawa Almamlakatu Alarabiyatu Saudia wao wametutangulia, sisi huku tulioko nje ya Saudia tukawa tumechelewa. Siku zote jambo hili likitokea huwa kwapatikaniwa mizozo, kwapatikaniwa mivutano, na sote twavutania hii ni siku ya Arafa. Wale ambao wao waona Saudia wakiona basi watu wote ni wafuate kule, huwa wakija na akwal zao. Na wale ambao kwamba twaona kwamba Saudia wakitangulia hakuna ulazima wa sisi kuacha tarehe yetu tujiunge kwenye tarehe yao, huwa na sisi tukija na dalili zetu zenye nguvu kabisa. Na hapa mimi nataka nikupatie wewe homework, ujiulize, je, ni kweli kwamba watu wakisimama katika uwanja wa Arafa, je, ni kweli wewe kama tarehe yako imetofautiana na wale, ni kweli ni lazima wewe ufunge tarehe ya wale kule hata kama yako nyingine? Yani kwa mfano walioko ardhul mamlaka kwao wao leo ni tarehe 8, kesho Jumamosi kwao wao ni tarehe 9, watafunga saumu ya Arafa, na wale waliokwenda hija watasimama katika viwanja vya Arafa kesho siku ya Jumamosi. Sisi ambao tuko hapa nchini Kenya na East Africa kwa ujumla, mwezi hatukuona sawasawa na Saudia. Sisi kesho Jumamosi ni tarehe 8, wakati wao ni 9. Kesho kutwa Jumapili kwetu ndo itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 9. Sasa swali ambalo homework nataka nikupe ni hini. Hawa wanaokuambia kwamba watu kule wakisimama lazima huku wewe ufunge ili uambatane na wale waliokwenda hija. Homework ya kwanza, waulize hija Mtume sallallahu alayhi wasallama alifaradhishiwa mwaka gani? Yani ni mwaka gani tuliambiwa kwenda hija ni lazima? Na Idi Mtume alisunniwa mwaka gani? Hii ni homework ya kwanza. Hija ilianza mwaka gani Na Idi iliwekwa sunna mwaka gani? Akikujibu ziliwekwa sambamba, mwaka uliowekwa hija ndio mwaka iliyowekwa swala ya Idi, basi hapo kubali kwamba zaambatana hivi vitu viwili. Lakini akikwambia hija iliwekwa muda mwingine na Idi iliwekwa muda mwingine, mwambie sasa vitu vilivyowekwa muda mbalimbali, utasema vipi hivi vitu vashikana pamoja na lazima vishikane? Hii ni homework ya kwanza. Na ukisoma katika vitabu utapata katika waliotaja, kwa mfano Ibnul Jauzi ataja kwamba hija iliwekwa ni faradhi mwaka wa 5. Mwaka wa 5 maana yake ni Mtumi alipogura kutoka Makka akaja katika mji wa Madina akakaa mwaka wa kwanza hakuna hija, mwaka wa pili hija bado, mwaka wa tatu hakuna hija, mwaka wa nne hakuna hija, mwaka wa 5 ndio Mtume akaambiwa kuanzia sasa kuna ibada ya hija, wafundishe Waislamu waambie waende wakahiji. Ibn al-Jauzi asema hija imewekwa mwaka wangapi? Wa 5. Al-Imamu An-Nawawi yeye ametaja asema iliyekuwa mwaka wa 6. Twaenda mbele sasa. Ikiwekwa mwaka wa 6 ina maana Mtume aliishi sana Madina miaka kadhaa, hakuna ibada inayoitwa nini? Hija. Al-Imamu Ibn Rifa yeye yasema hija ilifaradhishwa mwaka wa 7. Twaenda mbele. Kwa hiyo hakuna anayesema hija iliyekuwa mwaka wa 4. Aliyetaja wa kwanza miaka ya chini ni Ibnul Jauzi ambaye ameanza kutaja miaka mingapi yeye? 5. Al-Imamu Nawawi mwaka wa 6, Ibn Rifa mwaka wa 7. Sikiliza vizuri ndio ujue haya mambo hayawezi kushikana. Ni watu fulani ambao wakulazimisha wewe ili wakuharibie ibada zako, wakukoseshe thawabu kubwa kama hizo. Ibn Rifa asema mwaka wa 7. Al-Imamu Al-Mawardi yeye asema imefaradhishwa mwaka wa 9. Na huyu Al-Imamu Al-Mawardi katika kauli hii Uthaymin pia amesimama hapo, ambapo Uthaymin ndiyo mwanachuoni mkubwa miongoni mwa wanaotegemewa na wale wanaokuambia ufuate mwezi wa Saudia. Yuasema yeye pia hija ilianzishwa mwaka wa ngapi huo? Wa 9. Al-Imam Ibn al-Qayyim ambaye ni katika wanafunzi wa Ibn Taymiyyah wakubwa wenye kunusuru madhehebu yake, mkubwa wa mashekhe wa wale wanaokuambia ufuate Saudia, yeye asema mwaka wa 10. Sasa hapa kauli tulizozipata ni hizi. Kuna wanaosema hija imefaradhishwa mwaka wa 5, wa 6, wa 7, wa 9 na mwaka wa ngapi? Wa 10. Ikiwa hija imeanza mwaka wa 5, tuanze na ile kauli ndogo ambao ni mwaka wa ngapi? Wa 5. Na Idi nayo ilianza mwaka gani? Tukipata Idi pia imeanza mwaka wa 5, hivi vitu vyashikana. Tukipata Idi haikuanza mwaka wa 5, hivi vitu havifanyi nini? Havishikani. Idi, nenda ukasome katika vitabu, ametaja Ibn Jarir, ametaja Al-Imamu Ramli. Hawa ni baadhi tu. Tukitaja jina la mwanachuoni mmoja si maana yeye, ni ile tu tuna mengi ya kusema, tuende kwa wakati, hatuwezi kuwataja majina yao wote. Ibn Jarir, Al-Imamu Ramli, hawa wametaja kwamba Mtumi alipogura kutoka Makka akaenda mji wa Madina, alikaa mwaka wa kwanza peke yake. Mwaka wa pili tu akaambiwa sasa funga Ramadhani na uswali swala ya Idi. Hapa tupashike vizuri, chora mstari mwekundu chini yake. Idi zilianza mwaka wa ngapi wo? Mwaka wa pili. Hija kwa kauli ndogo zimeanza mwaka wa ngapi wo? Wa 5. Kumbe Idi imetangulia kuswaliwa kabla ya watu kuanza kwenda wapi huko? Hija. Sasa swali zuri liko hapa, Ikiwa Idi ndo imetangulia mwaka wa pili, hija hakuna, na Mtume akaiswali na hakuacha Mtume kuswali Idi. Mwaka wa tatu hija hakuna, Mtume akaiswali. Mwaka wa nne hija hakuna, Mtume akaiswali. Swali liliyoko, Mtume alikuwa akimtizama nani pale Makka na hakuna hija? Sijui inaeleweka ndugu zangu. Hija iko kuanzia mwaka ngapi? Watano, tukichukua kauli ya al-Imam al-Jauzi. Tukichukua kauli ya al-Imam al-Jauzi ni mwaka wa tano hija. Mtume yuwaswali Idi mwaka wa pili. Alikuwa mwaka wa pili alimtizama hujaji gani? Na hakuna wenye kuhiji. Mwaka wa tatu aliwatizama wenye kuhiji wapi hao? Na hakuna mwenye kuhiji. Mwaka wa nne aliwatizama wapi hao? Na hakuna mwenye kuhiji. Jibu utakalolipata ni kwamba Mtume aliswali swala ya Idi kwa kuhisabu tarehe. Akahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, akafunga saumu ya Arafa. 10 akaswali swala ya Idi. Ndio pale tunapotoa sauti zetu, ni lengo letu ni kukuzindusha, kwa sababu kuna watu wataka kukutapelia dini yako. Hakuna kabisa msemo wa kwamba watu wakisimama katika viwanja vya Arafa, wewe huku ni lazima uwe umefunga. Msemo huu ni msemo wa kumfanya Mwenyezi Mungu ni mbaguzi. Kivipi? Ikiwa wakisimama kule lazima huku wewe uwe umefunga, na wale watu ambao walala usiku, wale watu ambao kwao bado ni usiku wamelala, hawa watu wawaelekeza wafunge usiku au wawaelekezaje? Hii dini itakuwa ina ubaguzi. Imetupendelea watu wa Kenya kwa kuwa kule watu wakisimama, huku sisi kwetu pia ni mchana. Itakuwa ndio hivyo. Kwa hiyo kutakuwa kuna watu maisha yao hawapati saumu ya Arafa, kisa na sababu kila ikifika Arafa wao wako usiku walala, na huku kuna mashekha huku kwetu wawaambia wale watu saumu ya Arafa ili ikubaliwe ifunge ikiwa watu wamesimama. Hawa wengine ambao kwao ni usiku, Mungu amewabagua? Jibu lake hajawabagua. Kama hajawabagua wafanyeje? Na labda wao ikiingia asubuhi sasa ili wafunge katika uwanja wa Arafa hamna mtu, wafanyeje watu wao? Hivi itakuwa maisha yao yote hawapati hii ni saumu ya Arafa? La, wanaipata hawa watu. Wanaipata vipi? Watahesabu tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3. Ikifika tarehe 9 watafunga. Sawa sawa Maka kuna watu, sawa sawa mji wa Maka watu wote wangura, sawa sawa hija iko, sawa sawa hija safari yao imefungwa watu hawakwenda. Tarehe 9 ndio watu wanafunga saumu ya nini? Saumu ya Arafa. Na ndio maana wanazuoni wa mamlaka kadha wa kadha katika fatawa zao walipoulizwa wamewaambia watu kweupe, jamaa fuateni miji mulioko. Lakini mtu akija huku kuhiji afuate tarehe ya huku, kwa sababu sasa amekuja huku. Hivi leo lau mimi ningelikuwa nimejaaliwa mwaka huu kwenda haji, basi nikifika kule ningefuata tarehe ya kule. Sio watu wamesimama Arafa Jumamosi, mimi niseme kule kwetu Kenya nilikotoka leo si siku ya Arafa, leo kule ni tarehe 8. Kwa hiyo mimi siendi Arafa leo, nitaenda kesho. Kule Kenya ndo tarehe 9 kesho ndo mimi nitakwenda. La, ukiwa kule utafuata tarehe ya kule. Ikiwa hauko kule utafuata tarehe ya pale ambapo upo. Ndio maana twasisitiza swaumu ya Arafa ifunge siku ya Jumapili. Idi yako iswali siku ya Jumatatu. Zile kauli zilizobakia zitupe chooni, hazina ukweli wowote. Ndugu zangu Waislamu, homework ya kwanza tumeieleza. Homework ya pili, anayekwambia kwamba lazima hawa watu washikane ili huku wewe upate saumu ya Arafa, ni kule watu wawe wamefanya nini? Wamesimama katika viwanja vya Arafa. Muulize huyu anayekuuliza swali hili, mwambie nipe hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyotufundisha hivyo. Nipe hadithi ya Mtume, kwa sababu namna ulivyoshikilia ni kana kwamba hayo masala yana nassun mutawatirun qat'iyyu dalala, wakati hayo masala hayana nasu ya sampuli hiyo. Mwambie nipe hadithi, nyinyi si ni ahlu sunna, si mapenda sunna nyinyi? Nipe hadithi Mtume alitufundisha watu wakisimama huku tufunge. Utamuona ataingia kwa mlango wa mbele, atatoka kwa mlango wa nyuma, hakupi hadithi ndefu wala hakupi hadithi fupi, kwa sababu hakuna, ni maneno ya watu tu. Ndugu zangu Waislamu, kwa uchache wa haya tunaoyazungumza ni kwamba hakuna mafungamano, hakuna kushikana kwa aina yoyote kwamba eti watu wakisimama kule siku ya Arafa, wewe huku kama tarehe mmetofautiana, na wewe pia lazima uwe umefunga. Hakuna mafungamano hayo. Ndugu zangu, katika masala haya kuna baadhi ya makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambao makatazo hayo ni makatazo yako mbali kidogo, lakini sisi tumeyavuta na tukayaingiza hapa. Kuna watu katika sisi huwa mfano wao ni mfano wa bendera, haina mahali maalumu kuelekea, bali ni pale ambapo upepo wavuma mwingi ndio yeye atafanya nini? Ataelekea. Watu wenye tabia kama hii Mtume aliwakataza. Mtume alitutaka sisi Waislamu tuwe watu wenye misimamo. Usiwe mtu watu wakielekea kulia na wewe elekea huko, watu wakielekea kushoto na wewe elekea kushoto. Ukiulizwa wasema watu wameelekea. Si masala ya watu, ni masala ya haki. Mtume katika hadithi sallallahu alayhi wasallama iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi asema, la takun imma'atan, usiwe immaa. Usiwe nani? Immaa. Immaa ni nani? Mtume akasema, taqulu, wasema wewe, in ahsana nnasu ahsanna wa in dhalamu dhalamna, watu wakifanya matendo mazuri hata mimi pia ama hata sisi tutajipata tuko na wao tufanya mazuri, na watu wakidhulumu hata sisi pia tutajipata tuko na hao watu pia sisi tutafanya nini? Tutadhulumu. Ukiwa hivyo wewe ndio waitwa immaa, wewe ni bendera. Watu wakifanya mazuri huko, wakiamua kesho wafanye mabaya huko. Mtume asema usiwe hivyo. Walakin wattinu anfusakum, la kufanya jipe misimamo. Vipi? In ahsana nnasu an tuhsinu wa in asau fala tadhlimu, watu wakifanya mazuri na nyinyi pia muyafanye, na watu wakidhulumu nyinyi msijiunge na wao, msidhulumu. Mtume akutaka usiwe mtu wa kufuatafuata, hakikisha umekuwa na msimamo. Usiwe mtu angalia nyumba ile pale wataswali lini? Wale wataswali kesho, basi mimi pia nitaswali kesho. Sasa tafanyaje bana majirani zangu? Si masala ya majirani, la uswata fi shari. Usifuate katika jambo ambalo ni shari, fuata katika jambo ambalo ni nini? Ni kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha hivyo. Na ndio ile siku moja Saidina Ali karamallahu wajha ametaja Ibn Taymiyyah jambo hilo kwamba Saidina Ali siku moja ametoka yuaelekea katika vita kupigana na Khawarij, akakutana na mmoja katika wale munajimun, wale watabiri wa nyota wale. Akaambia Saidina Ali, la tusafir, usisafiri leo, so enda vitani kupigana na maadui, usisafiri leo. Fa innal qamara fil aqrab, mwezi leo uko katika najmi inayoitwa Aqrab. Fa innaka in safarta wal qamaru fil aqrabi huzima ashabuk, ukisafiri na mwezi uko katika Aqrab mutashindwa wewe na watu wako. Imam Ali akamwambia nini? Sisi tumeamrishwa tuwe na misimamo, usikubali kushawishiwa shawishiwa na maneno ati tukisafiri leo sijui mwezi uko hivi uko hapa tutashindwa. Sayyidina Ali akamwambia bal nusafiru, twasafiri.
Thiqatan billahi wa tawakkulan ala Allahi wa takdhiban lak. Twasafiri twamwamini Mungu, twasafiri twamsadikisha Mungu, twamtegemea Mungu, na wewe ni mrongo, twakukadhibisha. Sayyidina Ali akasafiri, hakukubali kushawishiwa, hakukubali kuwa yeye ni mtu yofuatafuata sauti zinapotoka. Tumeambiwa tutashindwa leo, wajua nyota sijui iko mahali gani, sijui nyota gani. Hapana, Sayyidina Ali akatoka na akapata ushindi. Wanasema wakana dhalika min a'dhami ma surra bihi radhiyallahu anhu, ule ushindi ikawa ni miongoni mwa vitu vikubwa vilivyomfurahisha kwamba nimemtegemea Mwenyezi Mungu na yule bwana ni mrongo, mbona ushindi tumepata. Usikubali kabisa kuwa mtu ambaye hana msimamo. Wanasema bwana mmoja alijipa ukadhi ambao hata hauelewi, hajui lolote, hajasoma chochote, lakini akataka kuwajulisha watu kwamba yeye amesoma na yeye yuwaweza kuwa kadhi. Watu mjini ikawa mpelekea malalamiko yao. Siku moja kumeenda watu wawili wazozana, akawa yuwasikiza nyumbani kwake na mke yuko ndani chumbani asikia kesi inavyotatuliwa. Mtu wa kwanza, ule mlalamishi wa kwanza akasema, na maneno yake yana hoja nzito nzito, mpaka alipokuja nyamaza, yule bwana anayejifanya kadhi akamwambia, wallahi ma'aka haqqun, haki yako wewe, kwa namna ulivyosema wewe ndo mkweli wewe. Yule wa pili akamwambia, mimi hujanisikiza. Haya, na wewe sema. Ujue hajamsikiza wa pili, tayari ashavutika kwenda upande hunu. Wa pili nisikize na mimi, naam sema. Wa pili naye akajieleza, akaeleza hoja za nguvu mpaka akimaliza yule bwana akamwambia, wa anta kadhalika ma'aka haqqun, hata wewe pia haki una, wewe pia ni mkweli. Sasa ikiwa wa kwanza umwambia ni mkweli, wa pili umwambia ni mkweli, sasa ukweli wa nani? Maana yake ni mtu afuata wewe. Huyu akikwambia hivi humo, huyu akikwambia hivi humo. Mkewe kule ndani akasikia, akamwambia mume wangu, sasa mtu wa kwanza ameongea, umemwambia haki yake, na wa pili ameongea, umemwambia haki yake, sasa haki ya nani? Bwana akamwambia, mke wangu, wewe pia namna ulivyoongea kwa hoja za nguvu, mi naona haki yako. Mke kule ndani pia naye ankuwa haki, haki ya nani sasa? Manake popote panaposemwa wewe huyo wamiminika pale, wasikiza wafuata. Kusoma kwako ni fulani amesema nini, wasikiza wafuata. Maneno haya yamekatazwa. Katika waliokataza ni Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud aliposema, kunna fil jahiliyati na'uddu al-imma'ata alladhi yatba'u an-nasa ila at-ta'ami min ghairi an yud'a. Zama za ujahilia alikuwa tukizingatia immaa ni mtu anayekwenda katika vyakula vya watu haja alikwa. Tukisema huyo ndio immaa, yuafuatafuata bendera. Wa innal immaata fikumul yawm, lakini immaa kwenu nyinyi hii leo, almuhqibu nnasa dinahu, ni mtu mwenye kuwafuata watu katika dini yake. Ai alladhi yuqallidu dinahu likulli ahad, ni mtu ambaye dini yake yuamfuata kila mtu, yani kila asemaye yeye yafanya nini? Yuamfuata. Kila ngurumaye yeye atakumfuata. Alhabib, msimamo wako ni upi? Wewe mwelekeo wako ni upi? Usiwe immaa, usikubali kudanganywa katika masiku, katika masala ya Arafa. Arafa yafungwa siku ya 9, siku ya 9 ya pale uko. Ndugu zangu, watu walikuweko zamani huko miaka na miaka. Mtumi kuanzia afe au kuanzia kuhesabiwe kalenda ya Hijri, mtumi kugura kutoka Maka kuja Madina, hunu tuko mwaka wa 1440 na ngapi? 45. Ni miaka 1445 sasa. Hizi TV zetu zitupazo ujeuri wa kutoa fatwa, na hizi simu zetu na bundle zitupazo jeuri za kutoa fatwa, zikizidi sana zina miaka mingapi tangu zije? Yafika miaka 500.
Tufanye zafika miaka 500. Katika 1445 ina maana miaka takriban 900 na watu walikuwa hawajui kuangalia TV. Hawa watu kwa wewe unayetuambia wakisimama fungua TV yako, umewaona kule wamesimama, funga. Hawa watu saumu zao zilikuwa wapi? Mbona wataka kuifanya dini na ubaguzi? Hawa watu walikuwa wakiangalia wapi? Walikuwa wakitizama TV gani? Wakipewa habari na nani kwamba tumesimama leo? Wakati watu si kitambo, ni miaka ya juzi tu, watu wakienda hija hutoka huku enda hija miezi mitatu kabla, miezi mitatu, safari nzito. Watu wakaaga makwao kwenda wakatumia miezi mitatu, kurudi wakatumia miezi mitatu. Habari huku zilikuwa zikifika vipi kwamba kule watu wamesimama? Wote hawa saumu zao leo zimekuwa hazifai kwa sababu ya fatwa za watu watatu, wanne, watano. Ndugu zangu Waislamu, dini yetu ni dini iliyokamilika, ni dini ambayo kwamba imetimia, ni dini inayoswilihi fi kulli zamani wa makan. Popote uwapo, Uislamu unaendana na time. Mahali popote, time yoyote, Uislamu bado uko updated, haujapitwa na wakati. Unapowaambia watu kwamba lazima watu wakisimama kule huku wafunge, kisa na sababu wameona kwenye TV wamefungua madishi, mababu zetu na mababu za mababu zetu wote hii saumu walikosa. Mungu anatupendelea sisi akatubagua, wale akawanyima. Ndiyo maana ya maneno yako. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, katika masala ya Arafa tusidanganywe wala tusikubali kuwa bendera. Tuweni na misimamo kwamba saumu ya Arafa ni siku ya 9 ya pale ulipo. Lau kama umeenda haji ni siku ya 9 ya pale haji pale Maka, lakini ukiwa hukujaliwa kwenda ni 9 pale ulipo. Na sisi leo kwetu ni tarehe 7, walioko Maka kwao ni tarehe 8. Walioko Maka wote, walioko hija na ambao hawako hija, saumu ya Arafa kwa wao ni siku ya Jumamosi ambao ni kesho, kwa sababu kwao leo ni tarehe 8. Sisi tulioko nje, saumu ya Arafa kwetu ni siku ya Jumapili ambao tutakuwa tunaona baadhi ya watu wakipita pita na vikanzu vya kuswali Idi. Sisi tutakuwa tuko na saumu, tutaiswali Idi siku ya juma ngapi hiyo? Jumatatu, na ndiyo sahihi na ndicho kinachomridhisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuona waumini wafuata mafunzo sahihi yale yaliyofuatwa na walioko nyuma, bali hawayachukui mafunzo wakayafanya yaendana na wakati wetu wa leo, wakawabagua wale ambao wamepita hapo nyuma, wale ambao wamepita hapo zamani. Ndugu zangu, nikumbushe neno la mwisho. Wanazuoni wanapendekezesha mtu akianza kufunga asikose kuanzia siku ya 8. Asikose kuanzia siku ya ngapi? Ya 8. Kwa ajili hiyo, kama leo bado hujafunga, kesho hakikisha hujakosa saumu hii, kwa sababu ukifunga siku ya 8 angalau ujitoe katika wasiwasi, ujiambie kama basi ilikuwa ni leo si ninafunga, Jumapili ambayo itakuwa ndio siku yenyewe uifunge vile vile, ambapo wale ambao Jumapili watakula Idi watakosa, wewe utakuwa umepatana wao, halafu wewe umewazidi, kwa sababu wao Jumapili hawatofunga. Jumatatu ndio tutaiswali Idi yetu kwa umakini katika misikiti yetu kama ambavyo huwa tukifanya kulingana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Insha Allah taala, kwa haya tuliyosema, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.